Na mfanyabiashara Mary Wambui na bintiye wako huru baada ya halmashauri ya ukusanyaji ushuru hapa nchini kuondoa kesi dhidi yao ya kukwepa ulipaji ushuru wa shilingi bilioni 2.2.
Na inasemekana kuwa mwenyekiti huyo wa halmashauri ya mawasiliano hapa nchini na bintiye wameafikia makubaliano na halmashauri ya KRA kuhusiana na baadhi ya faini anazostahili kutozwa.
Wakati huo wakili Jack Bigambo alifikishwa mahakamani kujibu mashtaka kadhaa likiwemo lile la kughushi stakabadhi. Sarafina Robi huyu hapa na taslifu kamili.
Mwenyekiti wa halmashauri ya mawasiliano hapa nchini Mary Wambui na binti wameondolewa mashtaka yote kwenye kesi ya kukwepa kulipa ushuru wa shilingi bilioni 2.2. Kwenye uamuzi uliotolewa na hakimu mkuu Felix Kombo, mawakili Nelson Havi na Adrian Kamotho hawakupinga ombi la halmashauri hiyo la kuondolea kesi hiyo.
The court is informed today that the objections were successfully considered and determined under Section 51 of the Tax Procedures Act 2015, and that the matter, the subject of these charges, has been compounded under the provisions of Section 109 of the Act. I'm satisfied that the complainant, having considered and compounded the matters, the subject of these charges, the substratum of the same now no longer exists, and that the complainant has advanced sufficient grounds to enable the court to permit a withdrawal of its complaint under Section 204 of the CPC.
Hiyo Wambui na binti yake pamoja na kampuni ya Puma Holdings walikuwa wakikabiliwa na mashtaka manane ya kutojumuisha ushuru uliofaa wakati wa kuwasilisha ushuru wa mapato yao kwa kamishna wa ushuru hapa nchini kwa kipindi cha kati ya mwaka 2014 na 2016. Wakati huo huo, wakili Jack Bigambo amekabiliwa na mashtaka manne ya kughushi, kuwasilisha stakabadhi ya uongo na kutoa habari za uongo. Akifika mbele ya hakimu Martha Nanzushi, Bigambo alikanusha mashtaka hayo na kuachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslim.
Affidavit supporting the application number miscellaneous 0E004 of 2022 of Anti-Corruption Court Milimani was commissioned by Magwa and Mbatha Advocates. Information you knew or believed to be false, intending thereby to cause the said Inspector Abdi Nur to believe that the said supporting affidavit was commissioned by Mugwa and Mbatha Advocates.
Kesi hii itatajwa tarehe 23 mwezi huu. Hatimaye chifu wa Matetani Bethwel King'ele ameshtakiwa kwa kumshambulia Winnie Mutindi Jimmy tarehe 27 Mei mwaka uliopita ofisini mwake. Kulingana na upande wa mashtaka, King'ele alimshambulia Jimmy kwa sababu asizofahamu na alitibiwa katika hospitali ya Kangundo Level 4. Akifika mbele ya hakimu mkuu mkazi Martha Upanga, King'ele alikanusha madai hayo na akaagizwa kulipa dhamana ya shilingi 5,000. Chifu King'ele anakabiliwa na kesi nyingine katika mahakama hiyo. Mwezi uliopita alifika katika mahakama hiyo kwa kuhifadhi chakula cha msaada nyumbani mwake kinyume cha sheria na anatarajiwa kufikishwa katika mahakama hiyo tarehe 12 mwezi huu kwa kikao cha kusikiliza kesi hiyo. Sarafina Robi, Darubini.